Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya mchezo mkubwa wa kimataifa ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeweza kuvikutanisha vilabu bora kwa sasa barani Afrika, tukienda kuongelea Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania dhidi ya Aigle Noir kutokea nchini Burundi. Ifahamike mtanange huo umeweza kufanyika mapema tu siku ya leo saa 9 alasiri mchana, na kupitia vyombo vingi vya habari vimeshindwa kurusha mchezo huo kutokana na Simba Sports Club kutokuruhusu mchezo huo kuonekana live kwa sababu Simba wapo pre-season na pre-season ni uamuzi wao kuamua kuonyesha mchezo ama kutokuonyesha, kwa sababu kocha anaangalia mapungufu kisha baadaye atakuja kuyafanyia kazi. Siku ya leo kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kupata ushindi dhidi ya Aigle Noir kutokea nchini Burundi. Simba wameweza kushinda bao 2-1, ambapo tumeshuhudia mabao ya Simba ameweza kupachikwa na mchezaji Denis Kibu, ndiye alisaidia klabu ya soka ya Simba kupata bao la kwanza, na bao la pili la Simba limefungwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison BM3, mzee wa kukera. Kwa hiyo kwa upande mwingine huu unakuwa ni mchezo wa tano kwa kikosi cha Simba Sports Club kucheza katika pre-season, kwa sababu ukiangalia waliweza kucheza michezo miwili wakiwa kule nchini Morocco, ambapo michezo hiyo waliweza mchezo wa kwanza na FAR Rabat na waweza kutoa sare ya 2-2. Mchezo uliofuatia waliweza kucheza na Olympique Khouribga na waliweza kutoa sare ya bao 1-1 na kurejea nchini Tanzania. Kikosi cha Simba Sports Club siku ya leo kimecheza mchezo wa tatu wakiwa nchini Tanzania, kwa sababu mchezo wa kwanza walicheza na Coastal Union ya Tanga na walitoa sare ya 0-0. Mchezo wa pili walicheza siku ya Jumapili tarehe 12 dhidi ya Fountain Gate kutokea Dodoma na Simba ilishinda bao 1-0, bao ambalo lilipachikwa kupitia kwa Pape Ousmane Sakho. Na siku ya leo kikosi cha Simba Sports Club kimecheza mchezo wake wa tano dhidi ya Aigle Noir kutokea nchini Burundi na kikosi hiko kimepata ushindi wa bao 2-1. Na kwa upande mwingine kikosi hiko kocha Didier Gomes Da Rosa bado ana kazi ya kukitengeneza, kwa sababu ukiangalia kwa mujibu wa kocha amesema mpaka kuelekea kilele cha maadhimisho ya Simba Day ambapo kilele hiko kitafanyika tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka 2021, basi kikosi hiko kitakuwa bomba, kitakuwa murwa kwa ajili ya kufanya mauaji katika kikosi cha TP Mazembe ambacho ndicho kilichoalikwa kuja kucheza na Simba Sports Club. Hebu gonga like hapo chini kwa Simba siku ya leo kuibuka na ushindi dhidi ya Aigle Noir, kwa sababu ukiangalia ni mchezo wa pili Simba kuibuka na ushindi katika michezo yake ya kirafiki, kwa sababu ukiangalia Aigle Noir ni timu kubwa nchini Burundi ilishia kutwaa ubingwa mwaka 2018, 2019, ni moja ya vilabu tishio nchini Burundi, na siku ya leo wameweza kuchezea mkongoto mzito kutoka kwa Simba Sports Club. Denis Kibu mchezaji mpya amepachika bao. Bernard Morrison kama kawaida ameweza kutetema na nyavu. Dondosha maoni yako kwa ushindi waliopata Simba. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.